Kwa ibada hii ambayo ni ibada ya kwanza napohubiri mahali hapa, majengo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo majengo mapya na ni mahali ambapo Mungu amechagua. Amen. Jumapili iliyopita tulikuwa pale juu na tukasema kama waliweka chochote landmark yao pale watatukuta tumesongea mbele. Amen. Na siku ya leo tuko hapa. Kwa hivyo hapa ndipo Mungu amechagua pakawekwe hema. Amen. Na kama kanisa itapanuka, itapanuka kutoka hapa. Madhabahu hapa ndiye alisema yawe na yatakuwa hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa tunaendelea kuabudu Mungu akanipa maandiko. Sikuwa nimekuja, yale nilikuja nayo yameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilichochea kuchukua kitabu hadi ninaandikanga leo nitahubiri kutoka hapa, nitahubiri hapa. Kwa sababu kila ninapofanya hivyo huwa si Mungu anakuja ama Roho wa Mungu anasema ngojea, mimi nitakupa kile utapea watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba aweze kusoma katika kitabu cha Jeremiah, Agano la Kale. Nataka tuende kwa Jeremiah. Jeremiah, wale mlio na Biblia nafikiri ni 792 kurasa 792. Nataka kusoma Jeremiah mlango wa kwanza. Tuangalia kwanza mlango wa kwanza, alafu nitasoma 11:29. Wacha tusome kwanza 11:29. Haya ni maandiko ambayo wengi mnayajua. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameniambia kwa nini tusinene haya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, 29:11, sorry, 29:11. Bwana Yesu asifiwe. 29:11. 29:11. Watu wapo. 11:29 hakuna, ni 29:11. Mungu ana mpango mpya juu ya maisha yako. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Amen. Kwa hivyo nitasoma vile ilivyoandikwa katika Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ninatafuta yale ambayo yanasema Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. 29:11, 29:11.
Yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, uko tu hapo hapo. Maandiko yanasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Amen. 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Amen. 14. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wangu wa leo unaweza kuweka Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hapo Jeremiah 1 tena mstari wa 10, kuna maandiko ambayo Mungu anatupatia ahadi ama anatutia moyo. Anasema ya kwamba ametupatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Jeremiah 1:10 inasema hivi. Ndio niunganishe nikihubiri. Acha nisome tu 9 na 10. Yeremia 1 mstari wa 9 na 10 inasema, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangusha na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Amen. Mungu huyu ambaye aliziumba mbingu na nchi, na Mungu akakiumba kila kiumbe, na kila kiumbe alichokiumba Mungu akakiweka chini ya utiifu wa mwanadamu. Maana maandiko yanasema ya kwamba huyu Mungu aliye na mpango mpya juu ya maisha yako, Mungu huyu alikuumba na akakupatia mamlaka, akakupatia uwezo, akakupatia uwezo wa kubomoa, akakwambia ya kwamba amekupa uwezo wa kuharibu kazi za yule mwovu shetani. Na ndiposa anasema ya kwamba katika Yeremia hiyo 29 mstari wa 11 ya kwamba yeye ana mpango mpya juu ya maisha yako. Mimi ninajua ya kwamba katika maisha ya mwanadamu hakuna aliyezaliwa akiwa maskini. Mungu hajaumba maskini, Mungu hajaumba tajiri. Mungu kile ambacho anasema ni kwamba ana mpango mpya, ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kwa hivyo kila kiumbe kinachokuja duniani, Mungu ana mpango mpya juu ya maisha yake. Kila mwanadamu anayezaliwa, Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ako na mpango mpya juu ya maisha yako. Na mimi nasema siku ya leo, huyu Mungu ambaye alikuita, huyu Mungu ambaye aliruhusu uzaliwe Kenya ama uzaliwe mahali popote ulipo, huyo Mungu ako na mpango mpya juu ya maisha yako. Haijalishi ni kitu gani unapitia maishani, yeye ana mpango mpya. Maana wengi ambao mnaishi lakini mnaishi maisha ya majuto. Maandiko yanasema ukimtumikia Mungu hakuna majuto, na kama kuna majuto ni majaribu, na hayo majaribu ni ya muda. Hakuna shida ambayo inamjia mwanadamu ambayo ni permanent. Kila kinachokuja kama ni jaribio, kumbuka Mungu aliye juu ako na mpango mpya. Ukipatwa na jaribio, kumbuka hayo maandiko ya kwamba Mungu ana mpango mpya juu ya maisha yako, na akileta jaribio, analeta jaribio ili akuinue kiwango. Maana maandiko yanasema wokovu usiojaribiwa huo sio wokovu. Wokovu usiojaribiwa hauleti matunda. Kwa hivyo unapojaribiwa unajengwa imani yako, na hiyo ndiyo njia moja ya kujua ya kwamba umeokoka. Je, wale hawajaokoka wanajaribiwa? Wanajaribiwa, lakini hawajaribiwi katika dunia ambayo wewe huko. Maana wewe uko dunia ingine ya roho, uko dunia ya kumtumikia Mungu, na wale wako kwa dunia ya kumtumikia baba yao. Kwa hivyo wanapojaribiwa kule, wanajaribiwa na dunia ingine, lakini wewe unajaribiwa kwa dunia ingine ambayo ni dunia ya kumngojea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ufunuo 2:10 inasema usiogope mambo yatakayokupata, maana baadhi yenu wengi mtawekwa korokoroni, mtajaribiwa kwa siku 10, mtawekwa kwa dhiki kwa siku 10. Lakini maandiko yanasema usiogope wala usitingisike wala usihofu, kwa maana yule aliyekuokoa ndiye ameruhusu ukajaribiwe, na ndiye atakayeruhusu ukapenye upite hayo majaribu na ukaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale tumeanza katika Yeremia 1:10 tukaanza 9, maandiko yanasema ya kwamba umepewa mamlaka ya kubomoa na kuharibu. Unabomoa, unaharibu kazi za shetani, maana aliye ndani yako ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Na huyu Mungu ambaye ako na mpango mpya juu ya maisha yako, kila unapopitia jambo ngumu, yeye hukuinua na mkono wake. Maandiko yanasema hatakubeba juu ya kiganja chake, atakuinua utakapojaribiwa, atatembea na wewe, ataagiza malaika ambaye anaitwa malaika angel ambaye anaitwa guardian angel, atamwagiza, atatembea na wewe. Kwa hivyo hata utakapopita katika dhoruba, utakapopita katika milima na mabonde ambayo ni njia ya kujaribiwa, hayo mabonde atakupitisha. Kama ni jangwa atakupitisha. Kama ni kitu chochote ambacho kitatokezea ndani yako, hatakuongoza na atakupitisha ukaweze kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio Mungu wa kuchelewa, na Mungu aji mapema. Mungu ni Mungu wa mpango. Bwana Yesu asifiwe. Na akiamua kwamba atakubariki, Mungu atakubariki. Amen. Na katika hali ya kisasa, watu wengi ambao tunawaita watu waliookoka, Wakristo sana wa siku hizi, wamekuwa ni kama Wakristo mayai ama kuku wale wa grade, ya kwamba anataka kila kitu awekewe mdomoni. Na sasa hatari imeinuka. Ule mpango mpya Mungu aliokuwa nao, ako na mpango huo mpya kwa wale ambao wamechukua hatua, kama Zakayo. Zakayo alichukua hatua akapanda juu ya mti mkuyu. Ukisoma Luka 19, yeye alitaka kumuona Yesu, na kwa ajili alitaka kumuona Yesu hakukaa pale mahali alikuwa. Zakayo ilibidi apande juu ya mti mkuyu ili akiwa pale juu akaweze kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuchukua hatua ni kuchukua hatua ya imani. Amen. Leo lazima uchukue hatua ya imani ili ukaweze kumuona huyu Yesu, ukaweze kuchukua hatua ya imani kupitia maombi, kupitia kusoma Biblia. Maana wengine wenu mmezoea kusomewa Biblia, mmezoea ni kuombewa tu, na wewe sasa imefika wakati wako ukajisomea Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati wako sasa na wewe ukapate kuombea wengine. Haleluya. Sio kukaa kila wakati wewe ni kusomewa. Hata scripture ukiambiwa ufungue unasema hiyo ulisikia mahali fulani, lakini ukiambiwa ufungue Biblia huwezi ukafungua. Kuibeba unaijua, lakini kuifungua ndani hujui. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na kubeba simu ambayo hujui password yake. Hata ukiambiwa upigie mtu huwezi ukampigia, maana imefungwa na hiyo password huwezi ukaijua. Hiyo ni sawa wewe Mkristo ambaye unabeba Biblia na huwezi kuitumia. Hauna tofauti na yule ambaye anabeba simu na hajui password yake. Anabeba simu ama unaenda na ATM card kwa banka na huwezi kujua pini yake. Wewe hauna tofauti na mtu yule. Kwa hivyo funguka, toka katika hali ya ufungwa, maana huo ni ufungwa. Kubeba chombo ambacho huwezi ukakitumia, huo ni ufungwa. Sijawahi ona askari ambaye anabeba bunduki ambaye hajui kuitumia. Sijawahi ona mwanajeshi ambaye anabeba bunduki ambayo hajui kuitumia. Hata yule Masai ambaye anabeba ile rungu anajua kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Yule Msomali anabeba kile kifaa cha anachokitumia, anajua kukitumia. Na wewe unabeba Biblia na hujui kuitumia, ole wako, kwa sababu uko hatarini. Unabeba upanga ambao uko na makali na utakukata kwa sababu huwezi hujui kuitumia. Kwa hivyo kuanzia leo wacha kusomewa Biblia, soma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukimbilia maombi huku na huku, anza kujua kujiombea, kwa sababu kwa njia hiyo wengi wameingia kwa shida, wengi wanaangamia kwa sababu ya kutafuta ukweli mahali ambapo hakuna ukweli. Na ukitafuta ukweli mahali ambapo hakuna ukweli, basi njia ya kutafuta ukweli ambao hauna ukweli, mwisho wake ni kutumbukia katika shimo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo muhimu ni kujua. Maandiko yanasema ukijua ile ahadi Mungu ametuwekea, ukijua kile ambacho Mungu amekuwekea, maandiko yanasema hautaibika. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anasema kupitia kwa Mtume Paulo katika vitabu vile sita ambavyo Mtume Paulo ameandika baada ya kanisa ama baada ya mitume kutembelewa na Roho Mtakatifu. Ukisoma Warumi 10:13, maandiko yanasema na itakuwa yule atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa jambo lolote unalolipitia katika maisha yako, ni wewe uchukue imani.
Vile. Na wewe utakapochukua hatua ya imani na uombe kwa imani, hautabakia kuwa vile, maana wewe si mtu wa kawaida. Maandiko yanasema Warumi 8:37 ya kwamba zaidi ya yote wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule ambaye anashinda mashindano ya kawaida ya duniani, wewe utakaposimama na yeye katika ulimwengu wa roho, wewe ni zaidi ya mshindi. Huenda akakushinda kwa mbio za kukimbia katika ulimwengu wa ardhi na mchanga ama ulimwengu wa asili, lakini katika ulimwengu wa rohoni, mbio ambazo tunaambiwa sasa tukazane, tupigane, ni mbio za kiroho. Na katika mbio za rohoni, maandiko yanakutambua wewe mtoto wa Mungu kama zaidi ya mshindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijichukulie kwamba wewe ni kiumbe cha kawaida. Ujue ya kwamba kama umeokoka, na Mungu aangalii status ya mtu. Mungu aangalii yule ni tajiri. Mungu aangalii yule ni maskini. Mungu aangalii yule ni mrefu, yule ni mfupi. Mungu anaangalia kile kilicho ndani yako. Mungu haangalii kwamba una cheo gani, wewe ni askofu, wewe ni sijui ni nani. Mungu aangalii cheo, aangalii nafasi ulio nayo mahali unafanya kazi. Mungu anaangalia kile kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu cha msingi na misingi iliyo bora ni kusimama juu ya misingi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ukamilike katika maisha haya ya wokovu, ni lazima uwe msomaji wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii ndiyo katiba. Katika Joshua 1:8 anasema hii ndiyo katiba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hii ndiyo katiba aliyetupatia, na anasema yeye ataishika na ataitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, hilo neno lina kusudi yake. Haleluya. Hiyo neno linalotoka katika kinywa cha Mungu lina kusudi, na hakuna neno litokalo katika kinywa cha Mungu ambalo ni bure. 55:11. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna hayo maandiko yanasema vile mvua inyesha kutoka Isaya, vile mvua inavyonyesha kutoka juu mbinguni, hivyo ndivyo neno la Mungu linapokuja na kuloesha. Bwana Yesu asifiwe. Inapokuja mvua kutoka mbinguni na kuloesha ardhi, hivyo ndivyo neno la Mungu litakapokufikiria wewe katika maisha yako. Lazima hilo neno liloeshe maisha yako, liloeshe moyo wako. Ili litakapoloesha moyo wako, chochote kinapokuja kikute ya kwamba umetoteshwa na neno la Mungu. Na kama ni chochote kitakachojaribu kukufikia, wacha lile neno likawake moto, lakini kutoka kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Moto wa nje hausaidii, lakini moto wa ndani unasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Moto unaotokana na nguvu za Mungu, moto unaotokana na nguvu za Roho Mtakatifu, huo moto unasaidia, unafanya kazi kuliko moto wa makaa na kuni. Haleluya. Na ndio maana Mungu akatoa mwana wake wa pekee. John 1:3:16, mahali anasema kwa jinsi Mungu akaupenda ulimwengu, ili kwa ajili ya upendo huu akamtoa huyo mwana wake wa pekee, ili atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yule atakayemwamini. We imagine hao watu wote ambao pengine hawajamwamini Yesu. Maana njia ni moja, hakuna shortcut wa Mungu. Mtu asikwambie sijui nini hii nini hii. Hizi nini zinavyosikika zote nyingi sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni Yesu ndani yako. Nini iliyo sawa ni nini ambao uokoke na usimame na maskini na yatima. Hiyo ndio dini ya kweli. Kama hujaokoka na usimami na maskini, usaidii yatima, basi hiyo ni dini ambayo inaelekeza watu kuzimu. Dini ya sawa ni kuacha dhambi na kuokoka. Na ukiokoka umtumikie huyu Mungu, kwa sababu anasema katika kitabu cha Kutoka 23:25 mstari huo anasema ukimtumikia atabariki maji na atabariki maji na atayatoa magonjwa yote katikati yako. Watu wengi sasa hivi wanaugua ni magonjwa, wanateseka kwa sababu wameamua kumtumikia shetani. Kwa hivyo kanuni ni hiyo moja. Unataka kupona, mtumikie Mungu. Unataka kubarikiwa, mtumikie Mungu. Unataka kufaulu katika maisha haya unaoishi, mtumikie Mungu. Na hautamtumikia Mungu kama hujaokoka. Ukimtumikia Mungu na hujaokoka ni sawa na mchezaji kandanda anayecheza offside. Utapigiwa firimbi na referee mpaka mwisho, itabidi utoke. Lakini ukicheza sawa ni uokoke. Njia ya kwenda mbinguni ni moja, hakuna njia mbili. Njia ya pili ni ya kwenda kuzimu. Kwa hivyo mambo ni mawili, uchague njia ya kwenda mbinguni uzimani, ama uchague njia ya kwenda kuzimu. Hakuna shortcut. Wanaopakana mafuta, si unapakwa hii, unaambiwa hii. Ujue ya kwamba kuanzia leo njia ni mbili, aidha unaenda kuzimu ama unaenda uzimani. Na njia ya uzima ni kuokoka. Njia ya kwenda kuzimuni ni hiyo ya kufanya maisha ambayo hayampendezi Mungu. Na Mungu mapenzi yake ni kila nafsi ikafikie kugeuka na kuokoka. Maana Mungu hapendezwi na nafsi ya mwenye dhambi, kifo cha mwenye dhambi hakupendezi, anachukizwa na kifo cha mwenye dhambi, kwa maana huyo ameenda kuangamia moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo injili ambayo tumeleta mahali hapa katika hii kanisa, hii ni kanisa ambayo inampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunahubiri, tunataka Mungu atusaidie tuhubiri ukweli wake. Kanisa ambalo limebakia kwamba ni remnant. So we are the remnants of God. Amen.
Amen.
Na tutahubiri injili hii. Bwana Yesu asifiwe. Vile nilisema Jumapili iliyopita, Mungu atainua watenda kazi mahali hapa. Amen. Mungu atainua waimbaji ambao watasifu kama vile mmeshuhudia hapa mbele sasa. Watasifu hao wamefungua sasa rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Maana leo rasmi sasa ibada imeanza chini ya mchungaji Titus. Amen. Na sasa hiyo gea ndio tutakaoenda nao. Wale walikuwa nafikiri hatutafaulu, Bwana Yesu asifiwe. Yesu amefaulu, na Yesu akifaulu na sisi tutafaulu. Roho wa Mungu akifaulu na sisi tumefaulu. Amen. Maana hatukujileta hapa, ni yeye ametuleta. Amen. Kwa hivyo Mungu atusaidie, Mungu atupatie kiu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaenda kutafuta nafsi kule nje, Mungu mwenyewe atazileta. Haleluya. Ikiwa hii ibada ni yake, sio yetu, Mungu mwenyewe hajifanyie kazi yake. Roho mwenyewe hawinde alete. Amen. Na sisi tutawaongoza toba na wataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tukikutana nao njiani tutawaambia habari za Kristo, maana tunaishi siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutawaambia habari za Kristo, na tukiwaambia habari za Yesu, Mungu mwenyewe atawagusa. Maana Yesu kasema, enendeni kwa yale mavuno yaliyo tayari. Maana kuna mavuno mengine ambayo yatakuibia wakati wao, yanatumika na mapepo. Ukae pale unazungukia mtu mmoja mwezi mzima, ila kuna mtu anaumia, anangojea kusikia habari za Yesu. Hatutaenda na injili hii, lazima tuwe wajanja katika ulimwengu huu tunaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufuata mtu mmoja wiki nzima ama mwezi mmoja, mtu mmoja hatuwezi kufuata. Roho Mtakatifu mwenyewe hamhudumie, atanenewa hata kwa ndoto atembelewe. Mungu amuongeleshe, amwambie unafaa kuwa hapa, kwa hivyo kesho nakutaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sauti zitawaongelesha mahali waliko. Wakondoo ambao wamefungwa misituni kule, wamefungwa na vifungo fulani, Roho wa Mungu atawanenea. Wengine wataanza kunenewa usiku wa leo, maana yale maombi ambayo tumeomba hapa, ule uimbaji tumeimba hapo ukamgusa Mungu, Haukuja hapa peke yake, umeenda kilomita 50 kutoka hapa pembe zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ambaye umekuja siku ya leo, Mungu akutumie vile ambavyo hajawahi kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Neno lolote utakalolitoa kwa kinywa chako, wacha neno hilo liwe na mafuta yatokayo kwa Mungu. Maana mafuta yatokayo kwa Mungu hayakauki. Haya ya kupakwa utapakwa, ukitoka pale yamekauka, ama uende ukanawe uso unao uyaoshe. Lakini yale ya ndani, Bwana Yesu asifiwe, huwa nafurahishwa sana. Yale mafuta ya ndani ni kama hilo jasho lako. Maana jasho utaenda uoge, ukitoka nje utembee tena, jasho limeanza kutoka. Hiyo ni dhihirisho ya yale mafuta Mungu ameweka ndani. Na ndio maana Mungu akasema utakula jasho lako. Kwa hivyo Mungu na mimi nasema ndani ya mafuta yako utauona ukuu wa Mungu. Yale mafuta aliyoweka ndani yako ambayo ukisweti yanakukumbusha. Ukumbukange sasa, ukisweti ni yale mafuta Mungu aliyeweka ndani yako. Na hayo mafuta ya kutetee mahali popote uendapo. Magonjwa yaondoke katikati yenu. Mateso mtakaoteswa yawe ni ya muda, kwa sababu siwaambie hamtateswa, kuteswa mtateswa. Biblia inasema siku za mwisho uovu utaongezeka, ama maasi yataongezeka na vifo vitaongezeka. Kwa hivyo muache kushangaa, wale ambao mnashangaa ati jana tulitoka kuzika fulani, leo tunazika fulani, ni kwa sababu ni siku za mwisho na uovu umeongezeka, na uovu mshahara wake ni mauti. Wewe ambao hutaki kuokoka, basi usishangae ukiona watu wanakufa. Ukitaka uishi, tafuta Yesu. Ukitafuta Yesu, hayo maandiko nimesema Kutoka 23, 25 mpaka 26, mlango ni 23, nisikize vizuri. Kutoka 23, nisikize vizuri, hata wewe unayenitazama kutoka nje. Hayo maandiko yanatoa kanuni moja, na usiseme ni agano jipya. Mungu alinena haya na alikuwa ananenea wana wa Israeli, na wana wa Israeli walichanganyikana na wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Na leo tuko kizazi hiki ambacho wana wa Israeli leo ni wale waliokoka. Na maandiko hayo yanasema ukimtumikia Mungu wako atabariki maji na atabariki mkate na atayatwaa magonjwa yote katikati yako. Na anaendelea kusema ya kwamba katika uzao wako hakuna mimba itakayopotea. Watoto watakaozaliwa pale mimba itabebwa na watazaliwa. Na ukiendelea na kuyasoma hayo maandiko, maandiko hayo yanasema atakuzidishia miaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kupunguziwa miaka na dhambi. Hakuna kupunguziwa dhambi, miaka na uovu, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wa Mungu, Mungu mwenyewe anawahifadhi, anawapigania. Sitaki kusema kila mwanadamu ana malaika. Kila mwanadamu awe ni mtenda dhambi, awe si mtenda dhambi, Mungu kamwagizia malaika. Kuna malaika ambaye hutembea naye anaitwa guardian angel, kwa sababu God is a God of second chance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio tunaita sasa huwa neema. Unasikia mtu huyu anaishi kwa neema. Ni kwa neema gani? Kwa neema ya Mungu anazidi kumhurumia. Hata kama hajaokoka anamhurumia, ili aishi siku moja afunguke macho, na hiyo neema itakapoondoka atakuwa sasa ameokoka. Kwa hivyo kuna neema upeano kwa wenye dhambi, ili siku ile watafunguka waokoke. Ile neema ya kuwafanya waishi katika uovu wao ikiisha hiyo neema, basi ndio nasikia mtu ameenda. Na ukiokoka Mungu anakupa neema. Kwa hivyo kuna neema ya kuanza maisha na kuna neema ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta ya kwamba kila kitu ambacho Mungu anafanya, mahesabu ya Mungu huwa ni ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mahesabu ya Mungu huwa ni ya njia ambayo huwezi ukayaelewa. Kwa hivyo Mungu ana mpango mzuri. Kwa Kwa yote ambayo unaopitia, kwa yote ambayo umeyaona katika maisha haya ya wokovu, neno moja Mungu kasema kwamba ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Yaani kila unachopitia, hata kiwe ni nini, Mungu mwenyewe ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Na Mungu hakuna siku ambayo atakuaibisha, ila tu wewe uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa mwaminifu, Mungu mwenyewe pia atakuwa mwaminifu kwako. Mimi ninasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu na kusudi ya kwamba mwanadamu huyu akamtumikie Mungu. Maana sadaka ya kwanza ni moyo wako kupeana kwa Mungu. Dhabihu iliyokamilika ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninataka tukajifundishe hata tunapoomba. Wakati mwingi mwambie, jaribu kumwambia Mungu umempea moyo wako, umempea roho yako, umempatia mwili wako, umempatia maisha yako. Yaani toa viungo vyako kwanza kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotoa hivyo kama sadaka, adui anayesikiza kile unachosema, huyo adui sasa atachanganyikiwa. Maana kama ni moyo umemkabidhi Mungu, kama ni roho yako umempea Mungu, kama ni maisha yako umempea Mungu, kama ni nguvu zako umempea Mungu. Yaani kila kitu ambacho unacho umempea Mungu. Hata hayo macho unampea Mungu. Ndiposa ukimpea Mungu, Mungu afungue macho mengine yale ya ndani. Ukimpea haya yako physical, atafungua macho ya kiroho. Wengine wakisema mimi naona kitu sielewi, kama yule aliyesema naona miti, macho ya ndani yalikuwa hivi. Aliponywa ndiyo kipofu, lakini akasema anaona vitu kama miti. Mara ya tatu akasema anaona. Kuna macho ambayo yanatokana na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni yale aliyetuumba nayo. Maana maandiko yanasema alimuumba mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo 1:26 inasema 2:26 inasema na Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hivyo kama alikuumba kwa mfano wake, ni kumaanisha wewe ni maumbile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huna maumbile ya shetani hapa, wewe una maumbile ya Mungu. Lakini shetani anajaribu kuiba akili zako, anajaribu kuiba macho yako, anajaribu kuiba mikono yako, anajaribu kuiba moyo wako, anajaribu kucheza na roho yako, ndio ile wengine wanaitanga nyota. Lakini mpango wa Mungu ni vile viungo alikuumba kwa mfano wake vikafanye kazi na vimfanyie kazi yeye, sio kumfanyia kazi shetani. Mateso mengi tunapitia ni kwa sababu tunafanya yale ambayo tunafaa kumfanyia Mungu, tunamfanyia Kaisari. Na Mungu naye ni Mungu mwenye wivu. Ukimtumikia huyu Mungu kwa moyo wako wote na umtumikie yeye peke yake, hautaibika. Wengine wakiaibika, wewe utaibika. Kwa nini? Unamtumikia Mungu aliye hai. Kwa hivyo viungo vyote ulivyo navyo, Mungu aliyekuumbia hivyo viungo, mtumikie Mungu kwa hivyo viungo, mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote, na hakika huyu Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu mengine ambayo tunaona tunapitia kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai. Na huyu jamaa ambaye anaitwa Lucifer, kwa sababu alifukuzwa juu, alikuja na hasira. Na alipokuja na hasira, alikuja na malaika wale walioasi. Na hao malaika walioasi leo ndio majini. Wale wanasikia majini, unasikia malaika wa giza, sijui nani, ndio hao majini. Na kwa sababu wana hasira, hawana budi kutushambulia. Lakini shambulizi hili likija, likupate umefunikwa na damu ya Yesu. Maana damu ya Yesu ndio kinga ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Adui akitaka kukuharibu, kitu cha kwanza anakamata akili zako, anaweka neno lake ndani ya akili zako. Akishanasa akili zako, anaanza kukucontrol. Maana 10:10 of John inasema mwizi aji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo anaiba akili zako. Akiiba akili zako, anaanza kukuharibu. Akishakuharibu, anahakikisha amekuua. Kwa nini? Anataka ukose ufalme wa Mungu.
Kwa hivyo yajue maandiko. Huu ndio upanga, upanga wa mwenye haki, upanga wa mwenye kuokoka. Huu ndio upanga. Na kama unabeba Biblia, ninarudia vile nilivyoanza, na hujui kusoma Biblia, kazi yako ni kusomewa. Anayekusomea hiyo Biblia kila wakati anakupotosha. Anza kujisomea Biblia, kwa sababu huyo anayekusomea kila siku sio Mungu wako. Hata mwalimu anapofundisha mwanafunzi, anataka mwanafunzi huyu akajue kusoma. Na mwalimu asiyejua, asiyetaka mwanafunzi ajue kusoma, huyo si mwalimu, huyo anapotosha huyo mwanafunzi. Kwa hivyo hata hii Biblia ambao ni upanga, mpaka ujue kusoma. Luka 4:4, wakati shetani alipomtembelea Yesu nyikani akifunga, shetani alimjia Yesu kwa neno, kwa sababu shetani anajua neno, na Yesu naye akamjibu shetani kwa neno. Walikuwa wakiulizana juu ya mkate, kwa sababu Yesu alikuwa, shetani alijua Yesu anasikia njaa. Ninashukuru Mungu kwa sababu Yesu mwenyewe ni neno. Ukibeba Yesu umebeba neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili neno litakuwa hai likiwa ndani yako. It is not good enough to carry this Bible physically, to hold it or to put it on your chest. But it is good enough, and not even enough. It is good that you carry this Bible spiritually. You know it spiritually. You carry it inside, but not physically. Kwa sababu ukinenewa chochote na iwe haujaibeba iko kando, maana uko na neno wewe mwenyewe, utamkabidhi adui kupitia kwa neno, na adui atarudi. Watu wengi wanapovamiwa hata kuomba hawajui kuomba, anaanza kuchanganyikiwa na adui anaanza kukuchekelea. Badala ya kuomba ukiita jina la Yesu, unaanza kuita mamako. Adui anasema hapo nimetosha. Maana wengi ni wenu mkipatwa na shida, jina mtu wa kwanza kuita ni mama. Anza kuita Yesu. Mama yako ameumbwa na Mungu kama wewe. Mungu akuinue kiwango, uanze kumuita huyu Mungu na uanze kumuita Yesu. Panapotokea shida, sio kila wakati kupigia pasta wako. Anza kujua kuomba, anza kujua kujisomea neno, ili adui atakapokuja kwa neno, mpige risasi kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuja kwa njia nyingine, kumbuka yale mafuta yaliyo ndani yako, na huyo Mungu atakutetea. Amen. Kwa hivyo Mungu akakuonekanie na Mungu akakutie nguvu, ili huyu Mungu tunayemwabudu, wacha hata wale ambao wanapita, wale ambao wako huku, wakapate kujua yule Mungu tunayemwabudu hapa sio Mungu wa kubahatisha, na sisi hatutabahatisha Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa pana hatari. Najua saa hii tunatazamwa katika ulimwengu wa roho, lakini wanaotutazama wakiita kioo hatutokei, kwa sababu tumezungushiwa ukuta wa moto mahali hapa, na wewe pia umefunikwa na damu ya Yesu. Kwa hivyo huyu Mungu si azidi kututetea.
Amen.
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 Mimi pia ni mwanadamu, nahitaji maombi yenu. Unaponipigia nikuombee, hata mimi nahitaji maombi yako. Siwezi, anayeweza aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tukitangaza miracles hapa, tutangaze sijui kuna nini, njooni mtapona, utawaona wengi. Lakini tukisema waje kuokoka hawatakuja. Hivyo ndivyo dunia sasa tumefika, ya kwamba pasipo miujiza, pasipokuwa uponyaji, hautaona watu wamekuja. Mungu atusaidie, miujiza ianze kutoka ndani yako wewe mwenyewe. Na muujiza wa kwanza ni kuokoka. Muujiza wa pili ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Na hizo zingine mnaita healing, hizo ni bonus. Lakini kujazwa na Roho sio bonus. Kujazwa na Roho ni haki yako. Uokoke na ujazwe na Roho, ili katika Roho utembee maisha yako katika ulimwengu wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Petero kama angekuwa ameokoka peke yake, kama Petero angekuwa amejazwa na Roho, hangeanza kuzama ndani ya maji. Lakini Petero alizama kwa sababu hakuwa amejazwa na Roho, alifanya kuokoka. Na Yesu naye alisema akienda juu ndio atatuma nini? Msaidizi. Ndio walipojawa na Roho sasa, kanisa zikaanza. Kanisa likaanza sasa, kanisa lililo hai, kanisa ambalo Yesu alisema juu yako Zipora, juu yako Victoria, juu yako Rehema, nitalijenga hekalu ambalo malango ya kuzimu hayataweza kupenya. Unapookoka na kujazwa na Roho Mtakatifu, hilo hekalu ambalo limejengwa liko hai, adui hawezi akalibomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu huyu Roho wa Mungu akaweze kufanya kazi na maisha yako, ili chochote kitakakuja kinajaribu kubomoa maisha yako, Roho Mtakatifu, yale matofali ambayo ameezeka, ile misingi ambayo ameezeka ndani ya maisha yako, ule mwamba ambao uko ndani yako usiotingisika, huo mwamba ukadumu katika maisha yako, ili hata utembeapo upate kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utembeapo mahali popote pata kibali. Haleluya. Wende mahali watu waulize, wewe si unakaa kama Petero, wewe si unakaa kama fulani. Yaani ufanane na Yesu, upate sura ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipita mahali pengine tunasimamishwa, tunaambiwa, lakini nyinyi ni wachungaji, nyinyi piteni. Watu wale wengine wote watafanya misheni, lakini sisi tukaambiwa, nyinyi vile ninavyowaona hata sitaki kuuliza, nyinyi ni wachungaji. Wenye tunataka kujua tu ni hao wako nyuma ya gari, ni akina nani? Kawaambia hao ni timu yangu ya praise and worship. Wakasema nendeni mchungaji na mtuombee. Na huyo naye akajitambulisha, sitaki kusema ni wapi kwa sababu ya security purposes, lakini akajitambulisha akasema hata mimi nimeokoka, na ndio maana Roho wa Mungu ameniongoza nikaweza hata kuwatambua nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu awatie nguvu na Mungu awapiganie. Na kuchagua kwako kuja hapa, Mungu atajua ni kwa nini. Katika wewe uliye hapa, Mungu ataanza kukupatia watoto, atakuzalishia watoto 10 wa kiroho ambao utawaleta kanisani, ili tujenge nyumba ya Mungu, tuinue watoto, tufanye wale wanaitwa mitume katika nyumba hii, nao wakaeneze Injili. My mission and my vision is to make disciples of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. And to make many disciples ambao watahubiri Injili tukimngojea Yesu. I have no other agenda but to make disciples, to preach the gospel. Na nyumba hii haitakuwa na ukuta. This will remain a house of God, a church without walls, without barriers. Bwana Yesu asifiwe. Ni tu uje na uamini huu Mungu wangu na umuite na Mungu akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi nyingi ya kufanya hapa. Hata mnapoona hivi watu watakuja hapa, watu watataka kuombewa, na sio Pastor Titus atawaombea, ni nyinyi mtawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile kiko ndani yangu kimetoka kwa Mungu, na huyo Mungu aweke hicho kipawa ndani yako. Hiyo karama haiweke ndani yako, ifanye kazi hata kwa nyumba yako. Unapogusa chochote kwa nyumba yako, unakitamkia, unakiambia wewe fanya hivi na utii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kitu kinakusumbua ni pesa, inenee, iko na masikio. Kwa nini ikinenewa inaenda kule kunawekwa majini? Mtu ananunua majini anaenda anaweka kwa duka ndio pesa sije. Kumaanisha sinasikia sauti ya majini, na wewe umebeba Yesu, sitasikia sauti yako zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana shetani mwenyewe aliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliumbwa na Mungu. Isaiah 54 verse 16 inasema ya kwamba Mungu ndiye aliyemuumba mharibifu ili aweze kukuharibu wewe na mimi. Kwa hivyo kama Mungu ndiye aliyemuumba, hata hayo majini, si huyo aliyeumbwa ndiye amefukuzwa na hayo majini, na wewe uko na Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu aliye ndani yako si ni mkuu kuliko hivyo vidude vinatajwa huku? Ni mkuu kuliko huyo mchawi, ni mkuu kuliko huyo mganga, ni mkuu kuliko mharibifu yoyote yule aliye ndani yako. Kwa hivyo ndani yako ijengeke na upokee nguvu mpya.
Amen.
Amen. Siku ya leo tukiwa ni tarehe ngapi leo? Tarehe 12. Siku ya leo tarehe 12, sio? Mungu huyu akaweke landmark na akaweke kitu kipya ndani ya maisha yako, ili mwezi huu wa tano ambao ni mwezi wa neema, is the month of grace. Mungu huyu ile neema ya kuendelea maishani, neema ya kutoka mahali pa zamani, neema ya kutoka katika vifungo, hii neema ifanye kazi kuanzia siku ya leo. Neema ya kutoka katika magonjwa, hii neema ifanye kazi, vifungo vikakatike na uhuru ukapatikana ndani ya maisha yako.
Amen.
Maana Mungu si Mungu wa kuishiwa. Mungu hawezi kuwa ati awe anajuta. Jana nilibariki wengi, jana niliponya wengi, jana niliokoa wengi, leo siwezi. Mungu hana hiyo. Mungu ni Mungu wa kila wakati, na hafiki mapema na hachelewi. Mungu anakuja kwa wakati wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa ninapenda kusema neno hili unapoomba hili ukatiwe moyo. God does not have a dustbin for prayers. God hears and answers every single prayer item. Amen.
Amen.
Lakini anasikiza maombi ya mwenye haki. Haya maombi mengine unasikia mtu anaomba anasema, nikaomba Mungu akanijibu. Ombi la mwenye haki huja sahihi, sawa sawa na kile Mungu ambacho kimeomba. Maombi mengine mtajibiwa katika ndoto. Ndio nasemanga wewe usiyeota uko hatarini, omba Mungu uanze kuota, kwa sababu Mungu anaongea na watu wake kupitia kwa ndoto. Job 33 verse 14 inasema katika usingizi mzito Mungu unena na mwanadamu katika ndoto na maono. Amen. Na hapo huwa una Mungu akikunenea katika ndoto. Kila ndoto inayokukujia, hakuna ndoto mbaya. Kila ndoto inayokukujia, hiyo unafukuzwa na ng'ombe, hiyo unafukuzwa na nyoka, hakuna ndoto mbaya. Kila ndoto inayokukujia iko na maana yake, na ni Mungu anajaribu kufungua. Na ushukuru Mungu kwa maana uko connected katika ulimwengu wa roho. Mtu asiyeota hayuko connected katika ulimwengu wa roho, kwa sababu mchawi anapokuja, haji mchawi vile unavyomtambua. Kama kuna jirani yako mchawi, hatakuja vile unavyomuonanga na nguo zake. Atabadilika katika ulimwengu wa roho. Atakuja usiku katika ulimwengu wa roho. Anaweza kuja kwa mfano wa nyoka, anaweza kuja kwa mfano wa ng'ombe, anaweza kuja kwa mfano wa kifaru, anaweza kuja kwa mfano wa paka, lakini yeye atakuja katika ulimwengu wa roho. Na roho yako nayo ikiwa iko macho, manake Roho Mtakatifu halali, na huyo Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi na roho wako, atakutana na hiyo roho ya kichawi, na kwa sababu ya mafuta yaliyo ndani yako, ukimshinda ule mchawi katika ulimwengu wa roho, hata ukakutana naye kesho, hatakubali kupita njia ambayo unapita, atapiga about, maana atatambua yule sio yule nilikuwa namjua. Si Mungu aweke hayo mafuta na huyo roho wa ujasiri ambaye anapambana na wachawi wakati wewe umelala, huyo roho si aingie ndani yako, na huo ujasiri uwe ndani yako, na kila wakati huyo roho hawe hai, roho wako apate nguvu kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu ndiyo mwalimu, hatukuachiwa mwalimu mwingine. Matendo ya Mitume 2, wakati wanafunzi wanajawa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema huyo ndiye msaidizi wetu. Amen. Kuna msaidizi wako, pengine kama umeolewa mke wako, lakini kuna msaidizi wa watoto wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu.
Huyo mahali popote atakusaidia. Iwe kuna taa, iwe hakuna taa, yaani iwe kuna stima, iwe hakuna stima, huyo atakusaidia kwa sababu yeye ni Roho Mtakatifu, na akimiliki maisha yako amekumiliki wewe. Amen. Ako na title deed yako, ako na kila kitu ambacho kiko mikononi mwako ni chake. Maana Biblia inasema mimi ni mali ya Mungu. Haleluya. Kuna wimbo tunaimbanga unasemanga mimi ni mali yako. Kwa hivyo wewe baki mali ya Mungu na kila kilicho chako kiwe mali ya Mungu. Fedha zako ziwe mali ya Mungu. Watoto wako wawe mali ya Mungu. Maana Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Ana mpango mwema, ana mpango wa kukutakia mazuri, hakutakii mabaya. So huyu Mungu ukimtumikia atakufungulia njia zaidi na atakuonekania. Amen. Wacha tukaweze kuomba. Oh, asante Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu Baba, wewe ni mwaminifu, umejaa rehema na neema. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu maandiko yanasema unatutakia mema. Na kwa kila jambo ambalo Mungu wa mbinguni linafanyika katika maisha ya mwanadamu, linafanyika kwa kusudi. Na wewe mwenyewe hakuna kitu ambacho kinaweza fichika duniani na baharini usijue. Na kila kinachotendeka katika maisha ya mwanadamu inatendeka kwa ajili ya wema na kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa maana leo tumejifunza maandiko matakatifu ya kwamba wewe una mpango mpya juu ya maisha yetu, na kila wakati, kila dakika, kila saa, kila siku unatutakia mema. Mungu wa mbinguni, napoinua mkono huu nikielekeza mbinguni, kiunganika na mbingu, Baba, kama kuna yeyote mahali hapa ambaye hajapata kukujua, hajaokoka, Baba ukamuokoe. Ambaye hajakujua, ambaye hajaweka njia zake sawa na wewe, ukapate kumuokoa. Asante Yesu. Hata wale ambao wako kule nje, ambao wananisikiza katika mtandao pia, wanaotazama kupitia kwa mtandao, wewe ambaye unanitazama kwa hapo nje, ambaye haujaokoka na umesikia mahubiri haya na umejua ya kwamba hakuna njia ingine isipokuwa njia ya Yesu. Hakuna shortcut. Mbingu ni ya wenye haki. Mbingu ni ya wale ambao wamemkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Ikiwa kuna maombi ambao unaongozwa na hayahusiani na Yesu, basi ujue hujaokoka. Na leo nataka nikuongoze wewe unayenisikiza kutoka hapo nje, wewe unayenisikiza kutoka kwa nyumba yako, wewe ambao unanisikiza saa hii kupitia kwa simu yako, wewe ambao unanitazama kupitia kwa mtandao wa YouTube, nataka nikaombe na wewe. Nataka urudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, kuanzia leo nimeacha dhambi. Asante Yesu kwa kunifia msalabani. Asante kwa sababu ya damu yako nimetakasika. Fungua maisha yangu, fungua vifungo vyote. Yesu nifungue na Yesu niokoe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunifungua. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Wewe uliomba nami maombi haya ya wokovu, mahali ulipo, nakupa neno moja tu la ushauri. Mtoto anapozaliwa, mama anapokufa, yule mtoto ataendelea kukua asipokabidhiwa mzazi ambaye anaweza kumsaidia na kumwendeleza katika maisha. Wewe ambao umeokoka ni sawa na mtoto aliyezaliwa. Tafuta mahali kuna kanisa la kiroho, uende ukaweze kulishwa chakula cha kiroho. Unahitaji maziwa ya kiroho, unahitaji uji. Kutoka hapo uanze kula vyakula ngumu ngumu, Ili ukakue maisha ya kiroho, na ukishakuwa upate misingi bora ya kuendelea kumuishia huyu Yesu. Achana na dhambi, achana na mpango wa kando, achana na kufanya vitu ambavyo vinamkwaza Roho wa Mungu. Toka katika vikao vya wenye mizaa na umfuate huyu Yesu, na uingie katika mafundisho na uishi maisha ambayo yatakuelekeza katika njia za sawa zinazohusiana na wokovu. Mungu akubariki